Jeshi la Israeli na kundi la Hezbollah nchini Lebanon wameendeleza mashambulizi ya kuvuka mpaka dhidi ya kila mmoja siku ya Jumanne. Hezbollah imesema imeshambulia maeneo ya kijeshi kaskazini mwa Israel, lakini mfululizo wa mashambulizi ya roketi. Jeshi la Israeli lenyewe linasema zaidi ya roketi 20 zimerushwa kutoka Lebanon, baadhi yake zikiwa zimezuiwa na ulinzi wa angani. Waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad anasema karibu watu 600 wameuawa na wengine zaidi ya 800 kujeruhiwa tangu Jumatatu katika mashambulizi ya Israel. Victor Kenani na maelezo zaidi.
Mashambulizi hayo ya siku ya Jumatatu ndiyo mabaya zaidi kuwahi kufanyika nchini Lebanon katika miongo kadhaa. Andrea Tenenti ni msemaji wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon au UNIFIL, ambacho kina walinda amani 10,000 kwenye eneo la Blue Line inayotenganisha Lebanon, Israel na milima ya Golan. Akizungumza na BBC, alisema huenda Israel inakiuka sheria za kimataifa.
The last 11 months I've been seeing a large number of exchanges of fire from both sides.
Katika kipindi cha miezi 11 kumekuwa na ongezeko kubwa la mashambulizi kutoka pande zote mbili.
In the last 24 hours, I would say mainly from the Israeli side.
Katika saa 20 zilizopita, naweza kusema hasa ni kutoka upande wa Israel, na hilo bila shaka linatutia wasiwasi, si tu kwa sababu ya uharibifu, bali kwa idadi ya watu ambao wameuawa na miongoni mwao idadi kubwa ya raia.
And that's, of course, very concerning, not only for the devastation, but for the number of people that have been killed, and among them a large number of deaths against non-combatants, children have been killed also to war crimes.
Mashambulizi haya dhidi ya raia wa kawaida, kwa sababu watoto wameuawa pia, yanaweza kuwa uhalifu wa kivita, lakini hata hivyo suluhu inahitaji kupatikana.
But nevertheless, a solution needs to be found.
Jeshi la Israel linasema kuwa litaongeza mashambulizi yake dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon baada ya mashambulizi makali siku ya Jumatatu yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Mkuu wa majeshi Herzi Halevi alisema kampeni hiyo itaharakishwa huku kukiwa na mashambulizi ya kila aina. Alisema karibu wanawake na watoto 150 ni miongoni mwa waliouawa. Idadi kubwa ya watu wanaendelea kuyakimbia makazi yao kusini mwa Lebanon kutafuta hifadhi katika mji mkuu. Nada Atala, mwandishi wa habari wa gazeti linalomilikiwa na ufalme wa milki za Kiarabu The National, amekuwa akizungumza na baadhi ya waliofunga safari hiyo.
So most of them told me they fled under heavy bombardment.
Wengi wao waliniambia kuwa walikimbia huku kukiwa na mashambulizi mazito ya mabomu.
They barely had time to bring any belongings with them.
Hawakuwa na wakati wa kuondoka na mali zao.
I also talked to a man who told me that his wife has just given birth.
Pia nilizungumza na mwanaume ambaye aliniambia kuwa mke wake alikuwa amejifungua.
They were still in the hospital with the newborn when the bombardment started, so they had to leave the hospital with the newborn and flee then in a hurry.
Bado walikuwa hospitalini na mtoto mchanga wakati mashambulizi yalipoanza. Kwa hivyo ilibidi watoke hospitalini na mtoto mchanga na kukimbia.
You have 13 people in one room.
Una watu kumi na watatu kwenye chumba kimoja.
They have some mattresses. The rooms are crowded.
Vyumba vimejaa na hawana mpango wowote wa siku inayofuata.
And they had absolutely no plan for the day after.
Waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad anasema zaidi ya watu 550 wameuawa tangu mashambulizi ya anga ya Israel kuanza siku ya Jumatatu. Akizungumza na BBC, mbunge wa Lebanon Ibrahim Mneimne alisema raia walikuwa wakilengwa moja kwa moja na mashambulizi.
I mean, the war that is waging, it's not just on Hezbollah, it's also on the Lebanese people.
Katika vita vinavyoendelea, si Hezbollah tu inayolengwa bali pia watu wa Lebanon.
We cannot accept the kind of attacks that Israel is taking place on our nation.
Hatuwezi kukubali aina hii ya mashambulizi ambayo Israel inafanya kwa taifa letu.
We have tens of thousands of Lebanese people being displaced right now.
Tuna makumi ya maelfu ya watu wa Lebanon ambao wamehama makazi yao hivi sasa, hawana pa kwenda, na kwa Waisraeli wanaona uharibifu huu kama kawaida tu, wakilenga sehemu wanashambulia bila kuwaza.
They have nowhere to go. And for the Israelis, it may seem like they are just collateral damage. If they see a target, they just go out and they attack. It's unimaginable the amount of damage and the repercussions that is having on our people and on our economy and on, as a whole, as a nation.
Ni jambo gumu kuwazia kiasi cha uharibifu na madhara yanayowapata watu wetu na uchumi wetu na kwa jumla kama taifa.
Usiku kucha wakazi waliokimbia mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon walikuwa wakijaribu kufikia makazi yao ya muda huko Beirut. Mojawapo ya mashambulizi ya hivi punde ya ndege yalilenga Beirut. Waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad anasema zaidi ya watu 550 wameuawa tangu Israel ilipoanza mashambulizi yake siku ya Jumatatu. Victor Kenani, BBC, Dira ya Dunia.
Kwa taarifa hiyo basi ya Victor Kenani, moja kwa moja tunaelekea kwa mkazi huyu wa Lebanoni ambaye hakutaka jina lake litajwe, akielezea kwa ufupi hali ikoje kwa sasa.
Niko salama, nashukuru Mungu. Sijaona tatizo lolote hapa penye niko, but hapa juu kwa mlima hapa ndio jana usiku ndio tumeona kama kumekuwa na matatizo kidogo, but kukakuja kukatulia, but penye mi niko pako safe kiasi. Alafu kwa mlima si eti ni mbali sana, ni kama 1 hour kufika hapo huko juu. Tuliona ilikuwa usiku. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie cause wengi sasa watu wakitoroka kutoka huko kukuja huku, sasa hapo ndio mashida zitakuja. Hata jana nimeongea na madamu wangu akaniambia vita iko huku mingi sana, imeaffect vitu mingi sana, so ni Mungu tu atusaidie cause sijui kutaenda aje, sijui kabisa. Sahii ni kuulizana tu kama kila mtu ako sawa kwenye ako safe, juu hata watoto sahii hawaendi shule, walikatazwa watoto wa huku wote hakuna kwenda shule, wako home hawaendi shule. So ni unaona ni kitu imeaffect, si ati imeaffect tuseme tu kama Lebanon mzima, but hapa penye mimi niko hapa tu penye.
Niko penye nimesimama sijaona tatizo lolote, but kuna ile kiwasiwasi nyumbani. Unajua lazima wakuwe na wasiwasi, hata wengi unajua lazima waulize mko aje. Jana nimepata ujumbe kutoka nyumbani, naulizwa kama niko sawa kwenye niko ya, lazima watakuwa na wasiwasi, wasiwasi wako nayo, but mostly wanatuombea tukuwe safe. Unajua kutoka nyumbani kuacha familia yako unakuja kutafuta pesa, inabidi wakisikia vitu kama hizi mama anaingia na kiwasiwasi, baba anaingia na wasiwasi. Yaani mtu wote anakuzunguka katika maisha lazima awe na wasiwasi na wewe. Labda mwenye hatakuwa na wasiwasi na wewe ni mwenye akupendi, lakini mwenye anakupenda atakuwa na wasiwasi kabisa.
Raia kutoka nchini Kenya anayeishi Lebanon, ambaye hata hivyo hakutaka jina lake litajwa, akieleza hali halisi ilivyo katika vita vinavyoendelea sasa kati ya Israeli na kundi la Hezbollah.